So briefly, niruhusu ya kwamba niweze kurejelea mahali pale ambapo tulikuwa Jumapili ambayo iliyopita. Niliweza kuzungumza pamoja nasi neno la Bwana na tulinena kuhusu udhabiti wa agano, udhabiti wa agano. Naomba nirudie maneno machache kwa yale ambayo tuliweza kuyashiriki Jumapili iliyopita, maana ni mwendelezo wa neno lile ambalo Bwana anatufundisha. Na jambo la kwanza la muhimu ambalo tuliweza kujifunza ni kwamba Mungu havunji agano. Mungu havunji agano. Jambo la pili ambalo tuliweza kujifunza ni kwamba hatuwezi tukageuza ulimwengu tunapofanya makubaliano na ulimwengu, ila tunapofanya makubaliano na ulimwengu, ulimwengu hutugeuza. Na jambo la tatu ambalo tulijifunza ni kwamba Mungu huzuilia msaada wake kwetu tunapoivunja agano ya Mungu ama sheria ya Musa ni mwelekezi wa mtu kwa Mungu. Kwa sababu gani nimeanza na mahali pa sheria? Ni kwa sababu sheria iliweza kutungwa kuwasaidia wana wa Israeli kumpenda Mungu, kumjua Mungu na kuishi katika maadili ya kiungu. Na hiyo sheria ndio tunaita Agano la Kale, ambalo wana wa Israeli waliingia na Mungu ya kwamba wakaweze kutunza hizo sheria na kwa hizo wakapate kuishi. Hilo linaitwa Agano la Kale. It's a covenant actually, it's a testament ambaye wana wa Israeli waliweza kuingia pamoja na Mungu, na ikawa ya kwamba wamepewa watakapotunza zile sheria na kufanya jinsi wameagizwa na Mungu katika hizo sheria, basi wataishi. Jambo la pili, watafanikiwa. Na jambo la tatu, Mungu atawapigania. Lakini nataka ujue ya kwamba tofauti ya agano la sheria na agano hili ambalo tumeingia kupitia kwa damu ya mwanakondoo ni kwamba lile agano la sheria limetuweka kuweza kumtii Mungu kwa lazima. Hivi ni kusema ya kwamba unaweza kukataa Mungu kwa ndani, lakini umpende kwa nje. Unaweza kumtii Mungu kwa nje, lakini umasi Mungu kwa ndani. Maana hiyo sheria inakuweka kwa hali ya kuweza kumtii Mungu kwa njia inayoonekana, lakini haiwezi kuchambua mambo ya siri yaliyo katika moyo wako. Na Yesu wakati ameweza kuja, vile nimesema ya kwamba sheria ni mwelekezi wa mtu kwa Mungu. Sheria hiyo haiwezi kumfikisha mtu kikamilifu kwake Mungu. Tusome katika kitabu cha Mathayo mlango ni wa 5 na ni mstari mdogo wa 14, I mean 17. Inasema hivi: msidhani ya kuwa alikuja kutangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi Yesu anasema ya kwamba kuja kwake haswa ni kwa ajili ya utimilifu wa Torati, ya kwamba Torati ikaweze kutimia, na anasema ya kwamba amekuja ili akaweze kuifikisha. Tunaona ya kwamba hizi ni sheria za nje ambazo ziliandikwa mtu akaweze kuyatumia macho ya nje kuzisoma na zimpe mwelekeo ya jinsi Mungu anavyotaka na vile inafaa akaweze kukaa uweponi mwake Mungu. Na tunaona ya kwamba Yesu sasa anakuja anasema, nataka kuweza kuzitimiza hizo sheria, ya kwamba jinsi ilivyonenwa ikaweze kutimia, sababu watu waliishi na hiyo sheria lakini haikuweza kutimia. Sasa amekuja ya kwamba ili akaweze kuitimiza hiyo sheria katika maisha yetu. Na ndio sababu utapata ya kwamba watu wengi ambao wangependa kumpendeza Mungu lakini wamezingatia sheria watakuwa na tabia ya unafiki.
Watakuwa na tabia ya kujionyesha ni watu wa kiungu, watakuwa na tabia ya kujionyesha ya kwamba ni watu waaminifu, lakini itawashinda sababu wangependa kumpendeza Mungu katika sura ya sheria ya nje ambayo inasomwa na macho ya nje inayoonekana kwa nje. Na lengo la Yesu ni kwamba aje kuitimiza hiyo sheria, yani aiondoe katika vibao vya nje na kisha aitie katika vibao vya ndani ya mioyo yetu. Hilo ndio kusudi lake Mungu, ama ndio lengo la Mungu. Na ili haya yote yakaweze kufanyika, ilibidi ya kwamba Mungu akaweze kwenda muda wa ziada, yani akaweze kutenda kitendo cha ziada kwa kuweza kumtoa Yesu, ili Yesu aweze kuja kama mwana kondoo ama kama tambiko itakayowahusisha watu katika agano na Mungu, ambalo sasa litachukua hiyo sheria litoe kwa ubao wa nje na litie hiyo sheria katika ndani ya mioyo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunaona ya kwamba katika agano Yesu ametuthibitisha kwa agano hili jipya. The Lord has established us in this new covenant that we have engaged through the death of his son Jesus Christ on the cross, kwa kutoa damu yake na kuweza kuifanya kuwa ndiyo kipatanisho ama alama itakayoonyesha ya kwamba sasa sisi tumekwisha kununuliwa na sisi ni wake. Nataka tusome kitabu cha Wagalatia mlango wa 3 na mstari mdogo wa 13. Inasema hivi, kama umefika pale: Kristo alitukomboa katika laana ya torati. Leo hii nataka upate ufunuo hii ya kwamba ukombozi ambaye Yesu ameutenda katika maisha yetu kwa laana ya torati ni ukombozi ule ya kwamba torati ilituweka chini ya laana kwa njia ya kwamba tungeweza kuisoma na kuonyesha nje ya kwamba sisi tunatenda katika yale maagizo ya torati, lakini ndani ya mioyo yetu tunatenda kinyume. Na ujue ya kwamba ikiwa haujaweza kutoa moyo wako ili Mungu akaweze kuutamalaki, mambo yote ambayo unayatenda kwa nje ni laana kwako. Sasa tuliketi chini ya laana, kwa maana sheria ingependekeza, lakini haingeweza kupendeza. Ingeweza kupendekeza jinsi mtu inafaa akaweze kuishi mbele zake Mungu, lakini haingeweza kumsaidia kwamba aweze kuishi jinsi sheria inavyosema. Ndio sasa tukapata tuko chini ya laana sababu ya hiyo torati ama sababu ya hiyo sheria. Na andiko lasema ya kwamba Kristo ametukomboa, sio ya kwamba atatukomboa, ametukomboa. Sio ya kwamba kuna wakati unaokuja Haleluya, haleluya, ya kwamba Kristo ametukomboa kutoka katika laana ya torati. Ule ukombozi umekwisha kutimilika, umekwisha kufanyika.
Na umeconnect
Sikiza tafadhali, inasema ya kwamba
na on. Ungeconnect.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, ya kwamba Yesu Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Nataka uone undani wa Mungu, jinsi Mungu ameweza kuchukua hatua ya ndani, akamchukua mmoja ambaye ndiye mwanawe. Andiko lasema akafanyika laana. Mungu akakubali ya kwamba Yesu aketi mahali pa laana. Nataka ujue reason ya covenant ni kuvunja yale maagano ambayo tulikuwa tunaingia ndani ya kishetani, ambayo ilikuwa inatesa maisha yetu, inahangaisha maisha yetu, na kisha ili tukaweze kutoka katika yale maagano, ilibidi kuwe na sadaka iliyo superior, iliyo juu zaidi ya kuweza kuhusika kuvunja hayo maagano. Ndipo msikilizaji wangu, ni sababu ya connectivity, lakini tuko karibu kumaliza. Andiko lasema ya kwamba Kristo amekwisha kukomboa kutoka katika hiyo laana ya torati, maana yeye mwenyewe amefanyika laana. Na kumalizia mstari huu, sikia inasema ya kwamba kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, jambo la muhimu sana, kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti.
Sababu gani? Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo. Baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo. Nataka wewe na mimi tukubali ya kwamba Ibrahimu hakuwahi kumtumikia Mungu katika sheria. Huyu ni mmoja kwa wale wazee ambaye walianza na Mungu kwa maagano. Tukaona jinsi Ibrahimu aliinua madhabahu tofauti tofauti kwa ajili ya makubaliano tofauti tofauti ambayo waliingia ndani pamoja na Mungu. Wakaenda na Mungu kufikia kiwango ambacho Mungu akamwita, huyu sasa ni rafiki yangu kwa sababu ya maagano. Unakumbuka Yesu pia aliweza kuambia wanafunzi ya kwamba mimi sasa sio watumwa bali mmekuwa marafiki zangu. Unaona, agano hilo limetuleta katika kiwango cha kuweza kupatana na Mungu ya kwamba sasa tunaitwa marafiki wake Mungu. Andiko lasema ya kwamba hiyo baraka ya Ibrahimu ikapate kuwafikiria mataifa, ya kwamba sote tukaweze kuhusishwa katika agano la Mungu na Ibrahimu, ili yale ambaye yanawapata wale walio katika hilo agano yakaweze kutupata sisi. Na ndio sababu nasimama katika platform hii ya kwamba pia nikapate kukuhimiza ya kwamba iwapo umesimama katika ile agano na Mungu, kufa hautakufa mapema. Kwa hivyo usitishwe na vitisho ambavyo vimetisha watu wa kawaida katika dunia hii ya kawaida. Wewe si mtu wa kawaida, maana uko katika dunia ambayo si ya kawaida. Biblia inasema ya kwamba baraka za Ibrahimu zikapate kuwafikiria mataifa katika Kristo Yesu. Sasa kuna kazi kubwa ambaye agano hili limeweza kutimiza katika maisha yako na katika maisha yangu. Jambo la kwanza nimesema hautakufa kifo cha mapema. Kwa hiyo rule out mashambulizi yote yanayoweza kutokea kwa njia ya kwamba yamekuja kuleta mauti katika maisha yako. Hautakufa kifo cha mapema. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili ni kwamba maradhi na magonjwa inayokuja kuhangaisha watu haitakuwa sehemu yako katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunatumia hili jina katika jina la Yesu. Kusema katika jina la Yesu ni kuimarisha hiyo agano ya kwamba inatenda kazi katika maisha ya wale ambao wameamini, wale ambao wamekwisha kuingizwa katika hiyo agano, ili baraka za Ibrahimu zikapate kuwafikiria mataifa. Jambo la tatu ni kwamba ufukara na umaskini sio sehemu yako, sio sehemu yako. Ufukara na umaskini sio sehemu yako. Na iwapo unaishi maisha kama na hayo ya vitu hivi ambavyo navitaja, wewe uko katika hofu ya mauti, uko katika hofu ya kuambukizwa, uko katika hofu ya ufukara, anza kuondoa hiyo hofu na ushikilie hilo agano, ulitegemee, sababu ni ahadi moja iliyo katika hilo agano. Tunaposoma tunaona mwisho wa huu mstari unasema kwamba in verse 14, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa kwa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ahadi ya Roho imebeba maneno mawili. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu. Jambo la pili ni vitu ambavyo Mungu ametuahidi katika ulimwengu wa kiroho ambazo hatujazipata katika ulimwengu wa kawaida. Na tunapoteka katika ulimwengu wa kiroho, sasa ndipo tunaanza kuziamini, kutembea katika imani na kuziona zikianza kutimia katika njia ama katika hali ya kawaida. Sikia nikwambie, msaada wetu kwa hili agano uko katika kutaka na kutii. Msaada wetu katika ile agano uko katika kutaka na kutii. Mambo mawili haya, kutaka na kutii. Yaani Mungu hataulazimisha, lakini lazima uwe unataka. Kuna wale wameokoka lakini hawajataka, haiwatendekei sababu hawajataka. Ndio wamekwisha kuingia katika ile agano lakini hawajataka. Msaada huu wetu kwa ile agano unashuka kwetu katika kutaka.